Ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikitumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vema. Hujambo na karibu. Unatazama taarifa za TV47 na matukio ya awamu ya saa 7. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, karibu nikujuze matukio na matokeo ya siku. Na tunaanza na taarifa kuwa kamishna tume ya kulinda data za Wakenya Margaret Kasait anahojiwa na kamati maalum ya bunge la kitaifa inayochunguza utata wa data za Wakenya zilizochukuliwa na kampuni ya Worldcoin. Kasait akitarajiwa kutoa mwanga zaidi kuhusu jukumu lake kulinda data za Wakenya na iwapo ofisi yake iliidhinisha kampuni ya Tools for Humanity inayohusishwa na Worldcoin. Kwa sasa tunavuka moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge tusikilize yanayojiri.
And what it confirms, Chair, so that we save time, is that the Data Commission has power to seek the assistance, in summary, of other public offices and government agencies in the execution of their mandate. I hope I'm not wrong on that, Commissioner. And then when you look at G, you are empowered to undertake any activity necessary for the fulfillment of any of the functions of your offices. And H, you can exercise any powers prescribed by any other legislation. I'm referring to these provisions, Commissioner, so that you cross-check them with what is at page 20 of your report in terms of the recommendations you're submitting to the committee. And at page 20, you see the conclusions. You want law that can assist you to get assistance of the National Intelligence Service. You want law at paragraph 4 that can structure your core collaboration with the Ministry of Interior. Why do you need these laws when the law already empowers you in those provisions at section 9 to seek the interventions of those bodies? But Chair, if you remember, the DCI was here, and they have a very deep and international structure in terms of how they have dealt with these issues. And we note from the commissioner is not even sought the assistance of that organization, including Interpol, in terms of enforcement of that mandate. Do you really think that with these very broad empowerment provisions, you still need a specific law? Specific on what? What hinders your interacting with these agencies? That is number one, Chair. Chair, number two relates to the issue of the law under which the Commission, the Data Protection, or your office, it's called what? The Office of the Data Protection Commission, operates. I hope you will agree, Commissioner, that the law, you draw your powers and duties from do not have to be the Data Protection Act alone. In fact, Parliament does not go repeating what is already in other laws in every law it publishes. And so that I believe you understand, and this I see confirmation of, that in your operations, you will look at the Data Protection Act, the Constitution of Kenya, and all other laws relevant to what you are doing. That is right, isn't it? And that brings me to the question. When a person approaches you to do the business of being a data controller, or this other one you license, it's called what? Data processor. That is the business they are seeking to do. And that is why you are licensing them as an authority established under law. And then that law tells you that that body will bring their establishment documents.
Mtazamaji, ni kikao kuhusiana na utata wa Worldcoin ambapo hisia tofauti zimekuwa zikiibuka kuhusiana na uhalali wa Worldcoin. Taarifa hiyo mtazamaji, tunazidi kuifuatilia kwa ukaribu. Bila shaka utakuwa unapokea taarifa hiyo kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 mtawalia. Na huku mvua kubwa ya El Nino ikitarajiwa kunya katika maeneo ya ukanda wa Afrika ya Mashariki kuanzia Oktoba hadi Disemba, viongozi wa kaunti wametakiwa kuweka mikakati kabambe ili kukabiliana na mafuriko yanayopelekea vifo na uharibifu wa mali. Akizungumza alipokuwa akikabidhiana chakula cha msaada kwa wazee wa mitaa kutoka eneo bunge la Kisauni na Nyali, Seneta maalum wa kaunti ya Mombasa Miraj Abdilla amewaongoza viongozi wengine kutoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, wakimtaka gavana kutoa mwelekeo kwa wakazi jinsi watakavyokabiliana na mafuriko, kwani ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi panapo mvua kubwa kutokana na miundombinu mibovu na utirishaji wa maji. Watabiri wa hali ya anga wametoa tahadhari kwa umma wakiwataka wajiandae na kuhamia maeneo salama kabla ya kipindi cha mvua kubwa ya El Nino kufika.
Wangu ni mwito kwa gavana wa Mombasa County Abdulswamad Sharif Nassir ya kwamba mvua ya masaa mawili Mombasa hujaza mafuriko katika nyumba zetu. Je, serikali ya gatuzi ya Mombasa imejipanga vipi na storm waters, zile njia za kupitisha maji ya mvua na maji ya bahari, ili tunapokabiliwa na El Nino kama ile ambayo imetangazwa mapema tuweze kuikabili na tusipate madhara, bali tuweze kuconserve yale maji.
So this is already a warning tumepatiwa, si kitu ambayo itatupata ghafla, lakini tushapatiwa tahadhari na wale wanasayansia au wale watabiri wa hali ya hewa. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wenyewe kujipanga, tuhakikishe zile njia za maji zimefunguka, kwa sababu tuna tabia ya kuhakikisha ile mitaro ya maji imezibwa. Tunataka tuhakikishe Mombasa County kupitia governor ahakikishe mitaro ya maji kwanza yote ambayo imejaa mauchafu imetolewa zile uchafu ili zile njia ziwe tayari.
Tuko na ile disaster committee, tuko na quick response ili tuweze, kama kuna janga ya flooding, kama kuna janga lolote ambaye itabidi tuone kwamba vile tuta intervene, tutashirikiana pamoja county government na national government, na tuko na ile disaster committee vile nilisema, kuangalia mambo ya flooding, kuangalia mambo pengine ya moto ama nini ambayo inaweza kujitokeza. Na wakati huu pia tunaweza kuangalia zile pahali maji zinapita.
Na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kupitia mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA imetoa dawa na vifaa vya hospitali vitakavyogharimu kitita cha shilingi milioni 48, vifaa vitakavyohudumia zaidi ya vituo 145 vya afya katika kaunti hiyo. Mwandishi wetu wa Pokot Magharibi Andrew Juma alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huduma za afya ni mojawapo ya nguzo muhimu alizozitumia Gavana Simon Kachapin wakati wa kampeni zake akiwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Pokot Magharibi. Hata hivyo, Kachapin ameendelea kutia fora katika kuboresha vituo vya afya, leo hii akitoa vifaa vya hospitali pamoja na dawa vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 48.
Na ningependa kusema asante sana kwa Mheshimiwa Governor kwa sababu kama hatungekuwa na good leadership ambaye inaongozwa na yeye, leo hatungekuwa na dawa hapa. Kwa hivyo salamu na shukrani na pongezi zinaenda kwa Mheshimiwa Governor kwa sababu yeye ndio amefanya kazi ya leo ifanyike.
Ningependa tu kuwashukuru watu wa West Pokot kwa uhusiano mzuri ambao tuko nao, na ningewasihi tu tuendelee hivyo.
It's also a way to cushion our people to make sure that they see that they actually receive health care which is affordable to them.
Waziri wa Afya Cleopa Kilea akitumia fursa hiyo kwa kejeli aliyowataja kama wapinzani wake dhidi ya kueneza uvumi wa siasa mbaya zisizo na maendeleo katika ukuaji wa sekta ya afya.
Na wale wanaandika kwa mitandao, they can come and confirm that these are drugs.
Haya si maboxes, haya si hewa, haya ni madawa ambayo itatumika kwa watu wetu. Na ningependa kukashifu sana. Afadhali tuseme ukweli, lakini kwa maneno ya dawa tusiseme uongo. Because leo ni wewe, kesho ni mwingine. Wewe mwenyewe unaweza ku afford kwenda private facility. Lakini mama yako akiwa leo nyumbani, nyanya yako, any relative of yours can afford. Niliona mwingine akiandika mtu asiende Kapenguria hospitali kupata matibabu. Hilo jambo ni mbaya sana. Unaweza uambia aje mtu asikuje hospitali? Wewe ukikataa kuja hospitali because you are not sick, you stay at home.
Wakazi tuliozungumza nao baada ya uzinduzi wa shehena hiyo ya dawa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu sisi saa hii hatutakuwa na transport ya kupanda pikipiki na kwenda kujifungua. Na saa hii tuko nini, saa hii vitu yenye tunapata saa hii ni mingi, vitu kama baby shower, vitu kama beseni, sabuni na slippers. Saa hii tunapata tu hapa karibu, na pia manurses watakuwa wengi hapa, watatusaidia. Na pia ameleta vifaa mingi saa hii yenye itatusaidia. Nashukuru kabisa kwa sababu awali tulikuwa tunaenda mbali kwenda kujifungua, unapata mtu anaenda mpaka anajifungulia njia, hajafika hata hospitali.
Usambazaji wa dawa hizi katika vituo vya afya katika kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya mipango ya serikali ya Gavana Simon Kachapin kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanapata huduma za afya ipasavyo. Andrew Juma, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Andrew Juma. Na idara ya mahakama imetangaza kuwa uhuru wa mahakama uko hatarini kwa kuwa baadhi ya taasisi zimeanza kuingilia utendakazi wake na ule wa tume ya utumishi wa mahakama. Majaji kutoka mahakama zote nchini wamekutana jijini Mombasa katika kongamano lao la kila mwaka kutafakari maswala yanayoathiri mahakama na maendeleo muhimu katika sheria. Akifungua kongamano hilo rasmi, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ametaja kuwa mfuko wa mahakama unakabiliwa na vizuizi vilivyowekwa na mdhibiti wa bajeti, huku tume ya mishahara na marupurupu SRC ikilaumiwa.
The Judiciary Fund is not operating optimally as envisaged by the Constitution due to bureaucratic bottlenecks and roadblocks erected by the Controller of Budget. 2. The SRC has encroached on the JSC's mandate under Article 172(1)(b) of the Constitution, which is, what? Review and make recommendations on the conditions of service of the staff of the judiciary, falling outside remuneration and benefits for state officers. We are already engaging robustly with these institutions with a view of resolving these misunderstandings in line with the Constitution. Internally, we still have challenges relating to enhancing public confidence and trust in judicial processes. Public confidence is enhanced when court decisions are predictable and consistent. These are critical aspects of a well-functioning legal system. Individuals and entities should anticipate how a court will rule on a particular legal issue or case and the extent to which similar cases are decided similarly over time. This promotes legal certainty and helps people make informed decisions, both in their personal lives and in business transactions.
Na viongozi wa chama cha PAA sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kusaidia serikali ya Taita Taveta na Kwale kufaidika na mgao wa mbuga za wanyamapori zilizoko katika kaunti hizo. Wakiongozwa na Katibu Lucas Maitha, wamesema wanaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwa na imani na sera zake, na sasa wanataka wakazi wa Pwani kufaidika na rasilimali za serikali zilizoko Pwani, huku wakitetea kauli ya mara kwa mara kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Julius Mariki na maelezo zaidi.
Katika kongamano lililowaleta pamoja viongozi na wanawake wa chama cha PAA eneo bunge la Voi, maswala kadha yaliibuka, huku katibu mkuu wa chama hicho akitaja msimamo wao ni kutetea maswala ya mwananchi, huku akitaka serikali kutoa mgao wa mbuga za wanyamapori kuwafaidi wakazi karibu na mbuga hizo.
But we want the president to remember we have our Tsavo National Park here, which is the biggest national park in the country. That one, nusu resources zije kwa Wataita because wamelinda hii hifadhi ya mbuga for generations.
Hata hivyo, ametetea kauli ya mara kwa mara kuhusu naibu rais Rigathi Gachagua na kutaka wapwani kuunga mkono chama hicho ili kuweza kuyasukuma masuala ya maendeleo pwani.
The deputy president keeps on reminding us that, which is very true, you might criticize him, but politics is about coming together, like shareholding. We come together, develop a manifesto, we believe in it, we go together, we sell it to the people, and we deliver.
Mwenyekiti wa kitaifa Ibrahim Hamisi na mwenzake wa Taita Taveta vilevile aliye naibu spika katika bunge la kaunti Anselm Mwadime Chao wameunga mkono mikakati ya chama hicho kuelekea uchaguzi ujao wa 2027, swala lililopewa kipaumbele na wanawake wa PAA.
Hii ni safari ya PAA ambayo inaanza na tunahakikisha kwamba baada ya kufika miaka 2027 tunahakikisha kwamba tunataka kuichukua kaunti nzima ya Taita Taveta County.
MCAs watano walichaguliwa kupitia chama hiki, mimi nikiwa mmoja wao. Hivyo basi safari ishaanza, shangwananga meli shangwananga. 2027 si MCAs watano tu, watakuwa zaidi ya hao.
Sisi kama kina mama tumeembrace na tumevalia njuga chama hiki.
Safari ya kesho hupangwa leo, na sasa swali ni je, PAA itaweza kupiku vyama vingine katika uchaguzi ujao 2027? Julius Mariki Mwakibo, TV47, Taita Taveta.
Na kwingineko, kampuni ya Sama inayoongoza katika kutoa maelezo ya data na suluhu za uthibitishaji wa kielelezo imetangaza mpango wa kuajiri na kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake 2000 kufanya kazi katika miradi ya AI. Kampuni hiyo inajitahidi kuweka Kenya kama kivutio bora cha uwekezaji kwa wawekezaji katika msururu wa AI kimataifa. Juhudi za Sama zinaendana na ajenda ya serikali ya awamu ya kukuza uchumi inayogusa mabadiliko ya kidijitali ya uchumi, kama Eric Matika anavyoarifu.
Kampuni ya Sama inayoongoza katika kutoa maelezo ya data na suluhu za uthibitishaji wa kielelezo inapania kuajiri washiriki 600 wa kwanza jijini Nairobi na washiriki wengine 1500 watakaoajiriwa katika wiki zijazo, ambao kwa sasa wanaendelea na mafunzo ya kidijitali ya kompyuta na huduma za kuweka lebo za data, sekta inayohitaji sana watengenezaji wa AI.
This is 600 young people that we're training and will give work, dignified work, that will be working on one of the cutting edge technology in artificial intelligence. We have this batch starting now, and then we have subsequent batches between now to the end of the year that should get us to 2,000 associates that are hired, trained on data annotation, which is our core business right now. And we'll be working again on some of the world-class artificial intelligence.
Kulingana na utafiti wa hivi majuzi wa taasisi ya kimataifa ya McKinsey kuhusu AI, AI inaweza kutoa faida ya thamani sawa na dola trilioni 2.6 hadi dola trilioni 4.4 kila mwaka. Mpango huo ni sehemu ya dhamira ya Sama kutoa nafasi za kazi kwa watu wasiojiweza kupitia uchumi wa kidijitali nchini Kenya, Uganda na India.
And since 2008, we have hired over 11,000 people to do training data and machine learning for AI algorithms. And all these people come from marginalized communities because we believe that if you can bring up people that are at the bottom of the pyramid, it actually drives the economy to grow.
Akizungumza wakati wa kutoa mafunzo hayo, naibu mkuu wa Sama Ann Peace Alwala alisema uchumi wa kidijitali umeibuka na kuleta mabadiliko kote duniani na Kenya iko katika nafasi nzuri ya kuchangia katika kuunda mfumo ikolojia unaojumuisha kila mtu kikamilifu.
We are committed to continuing creating employment in Kenya, to continue empowering the Kenyan youth, and to continue just growing the skill set.
We are very happy to see Partners and stakeholders like Samasource playing their rightful role by finding opportunities across the world and bringing those opportunities here in the country.
Kiini cha dhamira ya kampuni ya Sama ni kutumia uwezo wa jamii zilizotengwa kwa kuwapa vifaa na ujuzi wanaohitaji ili kustawi katika sekta ya kidijitali inayokua kwa kasi. Kwa kuangazia vijana na wanawake, Sama inalenga kupunguza mgawanyiko wa kidijitali na kuweka njia ya ukuaji endelevu wa uchumi. Eric Matika, TV47.
Na wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati na kuwasaidia wakazi wa kaunti hiyo ambao wameathirika na funza. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Bungoma. Mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Bungoma, Ferdinand Nabiswa, ameitaka serikali ya kaunti hiyo pamoja na wasamaria wema kuingilia kati katika juhudi za kupambana na funza ambao wameendelea kuwahangaisha wakazi wengi katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa Wycliffe Juma, mkazi wa eneo bunge la Kanduyi, ambaye amezizawidi familia zilizoathirika na funza hao vifaa mbalimbali, uchochole miongoni mwa familia nyingi katika kaunti ya Bungoma ndiyo sababu ya uvamizi huo wa funza.
East Sang'alo mlisikia hata chief akatuandikia barua anataka tusaidie, karibu household zote ziko na pet bags. Sasa tunang'ang'ana na chikas chinyende, alafu pia tunang'ang'ana na pet bags, na uwezo wetu ni mdogo. Kwa hivyo pia leo nataka kuappeal kwa community ambao mko na chemists, hata kama mnatuchangia madawa tutashukuru. Wale ambao mko na even spray pumps, mkitusaidia our volunteers wako tutashukuru.
Jambo ni rahisi tu, kile kidogo tunaweza pata tusaidie wenzetu kupitia kwa hili shirika la Red Cross hapa Bungoma branch. Hapo niliona kuna wenzetu karibu watu 10 hakuna kitanda kwa nyumba, na ako na mama, ako na watoto. Ukiingia kwa hiyo nyumba hutatofautisha mtoto na papa ni nani, sababu wote wamelala chini, wamejifunika viraka. Hata kuna mahali nilienda ile sasa ilinigusa kabisa, ati kuna msichana ama sijui ni sister yake alikufa, yani funza zilimuua.
What we have been encouraging from the national level is to continuously create demand or provide information in terms of creating awareness, especially within the community members, so that they are educated in terms of issues on water and sanitation.
What we are seeing here is telling us that little is more. It starts from one person donating a blanket, one person donating a mattress, one person donating a kilo of sugar, and together we are able to address a menace.
Na michezoni ni kuwa timu ya taifa ya soka Harambee Stars jioni ya leo itachuana na Qatar kwenye mechi ya kirafiki baada ya kutua mjini Doha hapo jana. Stars walifanya mazoezi mepesi ya kujiandaa katika mechi hiyo. Wakizungumza wakati wa mazoezi hayo, wachezaji Johnson Omurwa na Joseph Okumu walieleza umuhimu wa mechi hiyo.
Nadhani ni motivating sana kucheza against timu kama Qatar au previously tucheza na Iran. Ni preparation poa sana kwa players wetu juu kuna ni level tofauti, ni level kubwa. Kujigeji na timu kama hizo inafanya unakuwa ready. For example, vile tunaenda kucheza na timu kama au qualifiers. Hii tukicheza against timu kama hizi na more friendly like this, nadhani qualifier tutakuwa ready ku handle pressure zote, especially away na timu yenye iko level ya juu ama level yetu, na tutatoboa sana tukiprepare poa na timu kama hizi.
Ni important because it to prepare well enough to tackle the qualifiers na also to bring up the confidence and to gauge ourselves how far we are.
Na timu ya taifa ya voliboli ya wanaume iliandikisha ushindi wa seti 3-2 dhidi ya Ghana katika mchuano wa dimba la voliboli barani Afrika inayoendelea nchini Misri. Wafalme walilazimika kutoka nyuma baada ya kushindwa seti ya kwanza kwa alama 23-25, kisha wakashinda seti ya pili na kubwaga seti ya tatu, huku wakishinda seti ya nne na ya tano mtawalia kwa alama.